Kwa basi naomba nimkaribishe Baba Paroko, naye atamkaribisha Baba Askofu. Baba Askofu pia atagawa vyeti kwa watoto wetu siku hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi niwatakie Jumamosi njema na niwatakie kipaimara chema.
Mwashamu Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, paroko msaidizi, kamati tendaji, parokia na ndugu zangu waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema na baraka nyingi anazotujalia kila siku. Kwa namna ya kipekee ninakushukuru sana Baba Askofu kwa kutenga muda huu wako na kufika hapa parokiani kwetu na kutoa kipaimara kwa watoto wetu hawa. Tunasema asante sana na karibu sana Msongola B. Pia tunakushukuru, pia tunawashukuru makatekisti kwa maandalizi mazuri kwa watoto wetu. Pia tunawapongeza watoto wote waliopata kipaimara siku hii ya leo. Mungu awabariki sana na awakuze katika imani. Mwisho kabisa, napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha Baba Askofu kwa ajili ya kuzungumza na waumini wa parokia yetu ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Msongola B. Karibu sana Baba Askofu, uongee na waumini. Asanteni sana.
Mheshimiwa sana Baba Paroko, Baba Paroko msaidizi, kamati tendaji, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa natamani sana kuiona Msongola B, parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Nilitaka nije kabla, lakini walipokuwa wamepanga kwamba naenda kwa kipaimara, nikasema niwe na subira ili niweze kwenda wakati wa kipaimara hiyo. Sasa ikatokea tena nikawa naenda Lusaka, Zambia. Sasa nitaikosa tena. Sasa nikitoka kule nitaenda Mtwara. Kabadilishana na pacha wangu. Pacha wangu akaenda Mtwara mpaka nikaipata Msongola B. Kwa hiyo na wapongeza kwa yote mnayoyafanya, Mungu aendelee kuwasimamia. Niwapongeze kwa hayo, ameimba vizuri. Ila sikuwa naangalia kama wote mmekomunika, hiyo siangalia sana. Kwa sababu wengine wataimba alafu wanaishia hapo kama kibao cha sasa, kama kibao pale inasema karibu parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Msongola B, alafu kinabaki pale pale. Nakaribisha alafu unabaki pale pale nini? Unaimba vizuri alafu unabaki umesikaa tu. Wewe unaimba chakula cha Bwana, chakula cha Bwana tayari, twende tukale, umekaa tu. Kwa hiyo kama kuna ambao hawajakomunika wajihoji sana, waanze kufanya wanasema tafakari, tafakari alafu wachukue hatua, ili wanapoambiwa tumwimbie Bwana, mnaitikiaje? Katika roho na kweli. Katika roho na kweli.
Si katika kichwa na mdomo, ni katika roho na kweli. Kwa hiyo kama kuna jamaa ambao wanaleta shida huku, waka nimewaona hapa. Kama ni waka wanafujo, semeni. Na si wanajiita nguzo imara ya hekalu la Bwana. Kwa hiyo wasianze kuchelewesha ndoa huku. Watu wanaishi uchumba sugu. Yaani hata naambiwa sugu wewe, chumba sugu, sawa tu. Ameona sawa kwa sababu ni sugu. Kwa hiyo msibaki pale pale, mkazane. Mnavyoimba hivi sasa muinjilishe vizuri. Msiimbie tu watu wengine alafu ninyi mmebaki tu. Watoto mliopata kipaimara hongereni sana. Huu sio mwisho. Kuna wengine wakipata kipaimara ndio wanaondoka. Si sawa, kipaimara si kama unavyogawiwa pipi alafu unaimung'unya inaisha. Kipaimara sasa wewe unaanza maisha yako vizuri ya Kikristo. Ni shahidi, na kama shahidi basi unaishi Ukristo wako vizuri, unaenda kwenye jumuiya, unahakikisha kila Jumapili upo hapa, unahakikisha kwamba wazazi wako akisema twende kukanyaga mafuta unakataa. Sawa eh? Wakisema twende kwa nabii, sema mimi mwenyewe ni nabii, kwa sababu nimepakwa mafuta. Twende kwa mwenye upako, wewe si umepakwa mafuta? Yeye amepakwa mafuta gani huyo mwenye upako wewe? Kwa hiyo tusiende. Maana kuna sehemu nyingine mchungaji anamwagilia watu na bomba lile la kumwagilia wadudu si nini. Yaani wako hivi tu, sasa eti maji ya upako, maji ya upako ya mtindo huu. Mmeshakuwa wadudu ambao mnashambulia mimea na mboga. Kwa hiyo lazima tusimame pale tulipo kama waumini wa Katoliki, tuishi ukatoliki wetu. Na hiyo ni muhimu. Kwa hiyo watoto, mnapopata kipaimara si mwisho wa kusali, ni mwanzo sasa wa kuishi maisha yenu. Tuwaone kwa mfano leo Yesu anatuambia mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke wafanyakazi katika shamba lake. Tuwaone mapadri huku, tuwaone watawa huku, sawa eh? Na wengine wanaweza kama askofu kesho. Kwa hiyo mkazane, sawa? Mjitahidi, hilo ni muhimu. Tumsifu Yesu Kristu. Wanamsongora, najua ninyi wakarimu sana. Nimewaona leo. Ndio maana nawashukuru sana kwa ukarimu huo. Hasa vyombo vyetu vya habari tunaviacheje? Mwenyekiti, vyombo vya habari hivi wamekuja kwa nauli hawa jamaa. Unabidi mfanye kitu, mwenyekiti na kamati yako. Haya. Nadhani nitakuwa nimemaliza, sio? Kuna kitu nimebakiza. Ni cha ambacho nilikuwa nasema nitawashika kamati tendaji mwishoni, na waomba mfike mbele kamati tendaji. Kamati tendaji. Hamna shida. Wale mpe yule nani zile hela. Mhesabiane kabisa. Kamati tendaji mmoja ameenda wapi? Mwazini yuko wapi? Mwazini. Sasa nina mambo kadhaa ya kuambia. Unajua parokia yenu ni mpya. Hatusemi changa. Tukisema changa, yani nyinyi mlibatizwa zamani sana, kwa hiyo ni watu wazima. Ila parokia ndio mpya. Ina miaka mingapi? Mwaka mmoja. Kwa hiyo mnayo kazi sana ya kuweka mambo sawa, muhakikishe kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Makamu mwenyekiti nani? Wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya liturujia. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna mambo yote yanaenda vizuri. Sawa ndugu yangu. Kuangalia Wanaleta nini? Vipaji gani? Wasio wakabeba mbuzi wanamleta ndani. Elewa vitu vya kuchambua ambavyo vinaletwa. Ambavyo nani hivyo, utaratibu, usimamizi, nidhamu kanisani, mambo yanavyokwenda. Pamoja na hiyo ni kamati yako pia. Wakati mwenyekiti ni kamati ya malezi na familia huko. Katibu huyo haki, ni haki na amani? Haki na amani. Katibu msaidizi ni mafundisho ya dini. Na wakati huo mhazini ni mwenyekiti wa kamati ya mipango na fedha. Kwa hiyo utakuta kwamba mnafanya yote haya. Hai sasa kitu ambacho mimi nimewaita hapa, nitaka tu mnieleze kimoja, vyombo vya kanisani. Maanake sitawaweza kuwagusa mababa wale. Kwanza na wenyewe ni wageni, si ndio wenyewe wenyeji. Sawa eh? Hivi karisi mnayo? Mnayo eh? Moja tu. Sasa ya pili mnafanyeje? Zinauzwa milioni 1 pale. Kwa sababu milioni 1 na nini nini. Inabidi muhakikishe mnatafuta karisi. Mtafute karisi ya kwenu. So msije mkajiweka wa chini, ninyi watu wakubwa kabisa yani. Ndio maana nimesema nyie si wachanga, isipokuwa parokia yenu ni mpya. Ili msije mkaishi kigango kigango, nyie ni parokia tayari bwana. Na kanisa lina tayari mna mpango bila shaka wa kujenga kanisa. Sawa kabisa. Tunashukuru. Yaani ni kazi niliyokuwa nawapa mnunue tu karisi. Nikasema mnunue karisi. Si nyinyi wenyewe mlinichokoza ndio maana. Haya, mwende sasa mkakae. Msingenichokoza mimi nisingelemia hapa. Mnunue karisi. Sawa jamani. Sasa nimeambiwa niwape watoto hawa vyeti. Viko wapi sasa?
Angela Raymond, Angela Godfrey, Avis Michael, Adelina Rogers, Benedicto Christian, Brian Valerian,
Wewe
yule pale Adelina yule.
Adelina nani? Wewe.
Claudia Julius, Daudi Linus, Dickson Simeon, David Bainomgish, Edita Prosper, Ezekiel Amon, Elizabeth Revocatus, Esther Oswald, Eriki Mayan, Elizabeth Mayan, Elizabeth Lucas, Happiness Gabriel, Happiness Dismas, Jacqueline Harrison, Jacqueline Dismas, Joseph Leonard, Joyce Dismas, Lightness Godfrey, Marco Joseph, Matthew Emmanuel, Magdalena Vitus, Michael Adam, Neema Mwikwabe, Neema Thomas, Neema Robert, Precious Ephraim, Anze yule. Paulina Mwita, Peter Juma, Rosemary Michael, Richard Alexi, Veronica Vedastus, Stephen Edson, Eunice Simeon, Eunice Desmond. Huyo. Tayari.
Tumsifu Yesu Kristo. Nilipowaambia kamati tendaji wanunue karisi, sina maana wao peke yenu, ninyi wana Msongola B. Sawa jamani? Kuna Msongola A ipo sehemu fulani hapo na yenyewe inakuja juu. Wako juu sana, si muda mrefu watatangazwa kwa parokia, sijui. Wanakwenda kwenda vizuri. Wanajenga nyumba nini? Wana kanisa hilo. Kwa hiyo shauri yenu nyinyi ni B wa A. Kama nataka wawe A, hapana. Ni A wale, haina maana kwamba ni wakubwa kuliko ninyi. Kwa hiyo msije mkajiona wadogo. Kwa hiyo tunaposema kwamba wanunue, ina maana ninyi. Sasa ili nisiondoke vivi, manake nikiondoka watakuja kusema kwamba walisema tu kamati tendaji. Mwenyekiti wa UWAKA naomba uje mbele. Mwenyekiti wa UWAKA WAWATA, mwenyekiti wa UWAKA na WAWATA imesharahisishiwa, kitakachobaki kina nani hivyo muweze kukimalizia ili yule baba hawa analala usingizi. Wageni wanapokuja asianze kusema nifanyeje, nifanye nini, niende wapi, nini na nini. Najua kwamba nina kila kitu cha kwangu. Mtasema hiyo hiyo karisi, baadaye mtaangalia monstrance mnapokuabudu mnayo. Ya kuabudu mnayo. Lakini karisi baadaye sibolio mmeona mnazo za kutosha kutosha. Karisi ndio nilikuwa naangalia leo nione hiyo karisi hiyo. Kwa hiyo sasa muinunue karisi ya heshima ya Msongola B naendana na ninyi, ili kama anakuja hapa mgeni anataka adhimishe misa na ninyi, msianze kuogopa kwamba hivi sasa kaa haka haka. Sawa eh? Kwa hiyo ni muhimu. Haina maana kwamba nimewasahau. Siku nitakapokuja nitawashika huko kata. Lakini leo sijawashika. Lakini najua kwamba wanawake walio kwa kata ni WAWATA na wanaume walioko huko ni UWAKA, kwa hiyo watachangia tu. Sijataja viwawa, lakini viwawa wa kiume waingie kwenye UWAKA, wa kike waingie kwenye WAWATA. Kwa hiyo ili waweze kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Niwatakie yote mema, Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.